Tunakula nini na usiku huo ushaingia.
Yaani leo maisha magumu kwa nani tena?
Na hizi njaa.
Hodi.
Karibu.
Uncle.
Mjomba huyo. Karibu jamani.
Asante, asante.
Habari yako mjomba?
Asante.
Karibu.
Asante. Jamani, naona nimewavamia usiku usiku.
Za huko mjomba.
Ah, karibu hamna shida.
Sasa huku ni nzuri tu. Ni nzuri. Sijui nyinyi hapa.
Jamani vipi?
Karibu.
Hodi. Hey. Hey. Weye upo?
Karibu anko.
Mbona umekuwa mtu mzima hivi? Hey. Kumekuwa mtu unaninamia. Kwa mtu mzima hivyo mbona hivyo?
Anko karibu.
Asante.
Leo mmeambizana nini?
Za huko.
Hali vipi hapa?
Kulikoni? Mbona kuongozana huko?
Hapana.
Nyi hapa vipi?
Huku kwema.
Mwana mimi sikiliza nikwambieni. Nilianzia kule kati. Nimeuliza mimi, nimeuliza. Yaani mpaka nakuja kufika hapa. Ha! Mbona nilijua kusaga viatu?
Jamani.
Mjomba na una hata simu.
Yaani kwa kabla ya simu kwanza, kule bwana kuna zile boti zinaitwa fangos. Zile fangos kule zile. Yaani zile boti zile sijui zikoje. Hivi mnaweza nkaamini nimetoka kule saa 5 asubuhi.
Alafu umefika saizi.
Kule tulipotoka pale Zanzibar kufika Nungwi ile boti ikaingia kati ya mafuta. Kutoka pale Nungwi kufika pale mbele pale kwenye bahari inapokutana na mto pale kwenye mzunguko wa maji pale ikatia tena mafuta. Nikajiuliza hii boti au basi la kwenda kusini kule da. Ushanaelewa hapo eh? Ndio ninafika sasa hivi, yani mimi kama nikipanda fyangozi sijui.
Anko na wewe una hata simu?
Si bwana kule kwetu bwana kule Zanzibar kule pacha kama palivyo.
Samaki zote hizo unazouza.
Kule Zanzibar kuna vijana wale jina la mjini Dar es Salaam bala huku limekuja mpaka Zanzibar. Jina la vishandu, kuna watoto ndo vishandu kule. Wakikuona na kiswaswadu kule unashikilia, wanapita nacho walembi. Wezi hatari.
Na mimi nashukuru Mungu.
Poleni.
Na mimi usafiri wangu bwana ulikuwa ni wa basi. Nimeamka saa 11 alfajiri. Si unajua safari ya Kanda ya Ziwa? Kanda ya Ziwa Dar es Salaam. Si mchezo. Unajua huyo simba wa baharini, simba wa rodi anaitwa Falcon. Unaifahamu Falcon yako?
Hata sijui.
Yaani Falcon ni basi moja kubwa. Yaani hilo ni express linatembea linakimbia kweli kweli yani. Yaani ukikaa pale katika sofa pale linavyoenda sasa likihengihengi hivi. Yaani ni kama farasi.
Anko.
Hauwezi fananisha si na hiyo si na ya baharini hiyo. Sio lazima si boti si meli, hauwezi fananisha wewe.
Anko.
Yako.
Na shangazi ya jambo.
Ah, shangazi ya jambo mzima kabisa.
Sasa mbona umemwacha umekuja mwenyewe?
Ah, mimi nimekuja tu kwa mizunguko yangu, nitakaa hapa siku 3 au siku 6 nadhani ndo nitaelekea katika mihangaiko yangu.
Hapa. Karibu.
Jamani, kwani mbona wanawaita ni uncle, uncle, uncle sijui nani huyu?
Ah, si unajua huyu ndio yule bibi wa kule.
Eh?
Msoma.
Ha, kule Nsoma sijui Nsoma ukuliani sijui uko.
Majita Kanda ya Ziwa huko.
Yule mwanae yule, huyu mdogo wake.
Ndio. Huyu. Mumu kango zangu TV.
Ndivyo nilivyozaliwa.
Uvuzaliwa hivi na rangi nyeusi? Wewe au zangu nyeusi wewe.
Anko Ali.
Subi kwanza kwa nini nichambe uninchambe sio asa ninchambe. Wewe wazaliwa ngozi nyeusi washawahi kufanya kazi gereji?
Anko Ali na wewe shangazi wapi?
Ankali mwana. Mwana ita vizuri huyu.
Ha, na
Amrudie kuniita wanita vizuri wewe.
bwana anko.
Wanita vizuri afu wewe unavyoambiwa maanko anaharibu maanko zao hii ndo na dalili kama hizi. Wanitaje? Wanita vizuri wa mwana wewe. Halafu siku hizi umekuwa mweupe hivi ndo rangi yako ni kuacha nayo au umejitia mikilimu.
Sasa kama mjomba wangu mweupe, mimi nahitaji kwa mweupe.
Hapo nashinda kushangaa hata mimi. Lete story.
Mbona mimi nimekuwa mweusi?
Sasa wewe vipi mbona wadandia story kwa mbele sikujui macho kama rangi za vocha?
Na yule shangazi yangu naye yuko wapi? Naye amekuja mwenyewe.
Yule shangazi yako bwana yupo. Siku hizi amekalia sasa hivi, yani mambo ya samaki kukausha wale dagaa wamemkalia hapa. Yaani yeye asubuhi wale dagaa, kuna dagaa wale sijui dagaa bichi wale dagaa kausi dagaa nani wale dagaa wanyama sijui. Asubuhi kakausha, mchana amekausha, usiku amekausha. Sasa jiuliza lini utankausha mie mmeo? Naona huyu kumbe huyu hana muda kunkausha. Nikasema je zangu Zanzibar huku bala huku da bala sio Tanzania bala, nije huku nifanye shughuli zangu. Najua nikija huku nikifika kwa manko wangu kule Tafanya biashara juisi ya miwa, sijui kuna biashara sijui ya kuuza juu ulojo. Nasikia kuna sehemu moja sijui Magomeni nitauza ulojo kule. Konkona hapa mjini huko nikae kazi wiki 2 3 4 5 6 7 8 9 mwezi hivi. Ha hali.
Hapa hapa anko.
Hapa ndani hapa. Yaani wiki 2 kama ikiwezekana. Ila kama biashara na vizuri hata mwezi si mbaya.
Basi na mimi naongeza jamani, nitakaa wiki moja. Kwa kina anko.
Una nani mbona? Nani huyu mbona kila kitu ongeza mie?
Sawa.
Na mimi nikae wiki moja.
Karibuni wote.
Basi sawa.
Ndio.
Ngoja niongee kidogo na ndugu yangu.
Ma mwongee.
Tunakuja.
Bala.
Tunaandalia sehemu ya kulala.
Hiyo jambo la kheri hilo.
Shoga yangu mbona kama sielewi.
Mwenzangu
Huyu mara siku 4, huyu mara wiki nzima, mara mwezi.
mauzauza.
Tunaishije? Hapo usiku kwenye tu hapa eleweki. Au mwezi mzima tunaishije nao vipi hapa?
Tushazoea usiku tunaita madanga yetu mundani, tunalala tunapata hela ya kula. Haya wamekuja hawa tunafanyaje?
Cha msingi hapa ni kuwajaza sumu mmoja mmoja, watapaona pachungu.
Ili kila mtu amchukie mwenzake, amuone sio.
Haya, unajua watu wa bara? Yaani watu wa bara lazima yani wanaishi kwa discuss. Kashaguna, unasikia huyo?
Anko asubuhi. Samani kidogo.
Wananiita hivyo. Eti watu wa bara ndo alivyo, kuita na hivi. Ndio jambo la kheri, alafu nimevaa leo nimevaa bangalo alafu sijavaa na kanda, basi leo kazi ipo naishikilia kwa juu juu.
Kamoja tu.
Manko zangu wameniita mimi mjinga kaka hapa au usiwe fingo za alami.
Sasa anko, tuko na kuna kitu nataka tukwambie.
Ndio. Sawa, mimi anko yenu ngeni tu. Anko yenu mie.
Hapa mtachagua mnalala mmoja huko, wewe hapa.
Mimi hapa. Hapa. Godoro kubwa ile.
Sawa, sawa. Lakini sasa kuna kitu nataka tukwambie.
Ndio niambie jasiri.
Yule anko pale sebleni yule.
Mjini kutamu. Lakini hapa nimejikunja mwenyewe, sema nakaa siku 3 siku 4. Hapa na mimi nakaa mwezi mmoja. Mwezi mmoja nakaa hapa na mimi sasa hizi hapa.
Yule mweusi pale.
Ehe.
Ndio.
Kwenye begi lake mule kuna visu, masime.
Kumbe. Yala ndio sawa sawa.
Pole pole. Yule kashazoea kuchunga ng'ombe kwa kwao.
Yala ya nabi yala.
Yule
Taratibu.
anapigana na ng'ombe.
Ala hawla la quwata.
Si unanisikiliza? Kwa hiyo yule ana nguvu, usiku anaweza kufanya kitu chochote kibaya.
Ukae kwa makini.
Sawa, yaani utakapolala hapa, unalala kijicho kimoja unalala, kingine unachungulia sija kakugusa.
Basi ankali basi mimi nikala na nyinyi.
Hapa hapa.
Nkale chumbani kwenu.
Haiwezekani.
Mimi nitafumba macho.
Wewe unataka tu kuwa makini hapa.
Yaani muwe mnawindana. Usilale mpaka yalale. Ukisema ulale tu umeisha.
Maana mchezo mibaya yule.
Akiamu.
Twende sasa.
Ila mimi nina chupi la chuma.
Sema usiku.
Chupi langu la chuma. Nina
Sema taratibu.
Sawa.
kufuli nafungua sijui mbochezea wapi.
Taratibu.
Sawa.
Twende naonge taratibu twende.
Tena.
Haya, anko tu tunaye njoo tukuonyeshe sehemu ya kulala.
Pita, pita kwanza.
Ah, asante.
Sokela mi, pita.
Asante.
Sasa anko, kitanda chako cha kulala hiki hapa.
Hey uncle. Ah, nitalala hapa manko zangu eh?
Wewe hapa hata usiwaze, tutakutandikia vizuri.
Haya sawa.
Sala.
Lakini kuna kitu nataka tukwambie.
Eh.
Yule anko pale sebuleni.
Eh.
Kuuliza utaambiwa. Anko asubuhi ukoje? Kuuliza utaambiwa. Univisema uniue. La.
Kama ulivyosikia katoka Zanzibar.
Eh.
Sawa? Kwa makini. Lile fuko lake lile.
Eh.
Mule kuna mafuta, kuna kila kitu.
Mungu wangu. Kweli.
Na ana michezo mibaya. Huyo kashatembea Mombasa, huko Arabuni, huko wapi kote kashatembea.
Eh. Mama.
Na usimwona anakamilika dogo dogo vile.
Eh.
Ana roho mbaya.
Michezo mibaya yule.
Kwa anafanya michezo ya teleza ile. Anafanya teleza.
Sema taratibu.
Na usimwona anakamilika dogo dogo.
Anafanya teleza.
Sikiliza. Ukilala, ulale kwa makini. Nini usilale? Jicho moja unafumba, jicho moja unafumbua. Ukisema ulale, umeshateleza.
Aniwezi, aniwezi.
Ndio hivyo.
Sasa ndio hivyo. Inabidi ukilala hivi, lala kwa machale.
Sawa. Asanteni manko zangu.
Akiamka ukiona tukatingishika kakoa tu na unanyanyuka.
Ndio hivyo.
Nitakuwa niko macho.
Akikuona kwa macho hivi sasa ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Nitalala kifudifudi hivi.
Yeye hajalishi kokote sawa.
Nitalala kifudifudi.
Akikuona kwa macho hivi habari ndio hiyo. Kwa hiyo ukilala hapa kwa makini.
Kwa tahadhari.
Nashukuru sana manko zangu, mnanipenda. Mnanipenda sana manko zangu.
Tumekupa tutazaa.
Uwe makini.
Nashukuru sana manko.
Haya.
Haya asanteni sana.
Sema taratibu. Twende.
Yaani ukienda Pemba, ukienda kule Unguja, Chake Chake, Kiembeni, Mwembe Samaki, Forodhani, kule kuuliza anko asubuhi ndio utajua kuna kwenda kula.
Eh.
Kule, samaki.
Bwana mimi nimeshtuka.
Kule.
Nimeshtuka.
He.
Sasa maanko, si tunaenda kulala, mwana usiku mwema. Haya, usiku mwema.
Asante, asante.
Ni mwenda kulala.
Jamani usiku mwema.
Na nyinyi pia.
Eh.
Mnalala usingizi ukweli ukweli.
Eh.
Mwanachia fagi.
Eh, anko.
Mwanacha peke yangu.
Tumeshaonyesha sana kulala.
Ha, hamnipendie.
Anko kwa elini usiku mwema.
Ah, usiku mwema vipi katungu?
Na nyinyi pia.
Haya, kesho.
Usiku mwema kwangu mwacha usiku wa shali. He, amnifagilie. Mwacha usiku wa shali. Wewe usiniangalie. Koma hii.
Koma mwenyewe.
Wewe usiniangalie kama mwenza wewe.
Na usiniangalie mimi.
Nitanivalia pensi. Wavaa nguo mazoezi eh? Wavalia mi pensi. He.
Wewe jiongeleshe ongeleshe.
Mi shababi, mi katili hivyo. Mimi usiku niko na ntumbwi navua, washakuja majini kama saba. Majini kama saba Subiani, jini ya Kashalifu jini Maimuna, majini yote Bedui, majini Simba yule otashakuja.
Inavua saba.
Na wakapata cha mtema kuni. Wantisha waye. Majini yote Bedui ashakuja.
Msije kuona veti sisi. Watu wa kanda ya ziwa tulikuwa na miguvu yetu, tunabeba mizigo mizito eti unibake. Unibake unaanzia wapi kunibaka mimi? Eh? Wewe mtoto wa kanda ya ziwa unaweza kumbaka na ukamata na kushika na mizito eti shika kile kichwa ninakunyonya damu na kutigiza hivi sikuonea hata huruma.
Kata panga na ukata
Sasa unajua nyinyi mafuta nyinyi eti mnafanya teleza. Unibake unaanzia wapi unapiga na niteleza wewe?
unibaka
Au huwezi kunipiga teleza mimi. Na wajua nyinyi watu wa Zanzibar.
Wewe usijiongeleshe ujinga ujinga ujua wewe.
Kunipiga jua nyinyi watu wa Zanzibar. Na usiongeleshe ongeleshe.
Wewe usinichukue mimi poa wewe.
Na usinichukulie mimi poa vile vile.
Usichukue mimi laini laini na viongea hivi kwa uloje ukanichukua mimi laini. Mimi laini maneno yangu. Na vitendo viko haraka haraka viko speed mimi sina hivi.
Ndio utajua. Ndio utajua.
Speed mimi na nichomoke sina viko haraka nitoa kidogo akasome.
Utajua. Sio kalale. Unaangalia nini? Usiniangalie miteleza. Michezo ya miteleza teleza unaitaka nani?
Wewe kwamba nani kama unateleza.
Nani asiwajua Zanzibar nyinyi mnafanya teleza nyinyi?
Wewe sukalale.
Nani kalale unapaka mafuta.
Sikia. Wewe kwamba nani kama ngoja nikwambie kitu cha ukweli.
Ah, sitaki.
Eh?
Sitaki uniambie cha kweli.
Basi tuweke amani, maana mimi sina la kweli, sikufiche, sina la. Eh?
Sitaki uniambie cha kweli wewe.
Maana mimi
Nenda wewe, tangulia kalale wewe. Usiniangalie, usiniangalie.
yaani mankali walichoniambia kile kile nakisikia.
Usiniangalie, usiniangalie.
Yaani mankali.
Hata mimi mankali alichoniambia kile kile.
Yaani walichoniambia kile kile. Wewe kwa nini hutaki mimi ukalale nikalale mimi kwanza?
Kumbe manko zangu sio waongo, kumbe walikuwa wananiambia ukweli.
Kwa nini wanataka mimi nikalale kwa nini?
Wewe kwenye likoba lako umeweka nini lile? Waza sijaona mafuta mimi. Mimi hata sitaki. Mimi hata sitaki kulala. Waza sijaona mafuta mimi.
Usiniangalie hivyo unapotembea, usiniangalie hivyo. Wewe niko makini, wewe niko makini unapofikiria.
Mimi nalala hapa. Mimi nalala hapa hapa.
Sogea kule.
Mimi nalala hapa hapa. Au mimi nalala. Nakuachia ulale.
Sogea kule. Hivi mimi wanionaje mimi mwenyewe? Wanaona mimi punguani sana mimi. Wana mimi lofa sana. Eti upungue pepo nje wanitegea mimi. Upungue pepo nje mimi nikalale, uje untokolomelo. Jinga wewe. Uje untokolomelo nje mimi nikalale.
Tuwake
Mmezuka umetoka nje. Wanivizia silali na kama umetoka nje na mimi ninakuja huko huko na kilowa changu. Silali. Univizia mbona univutia maji mengi? Univutia maji mengi. Huko. Silali. Tupige stori yote nje mpaka usingizi upitilize. Vutia maji mengi. Huko.